Dakika 90 zinatamatika, mmepoteza wananchi.
Tumepoteza kwa sababu tumepoteza kwa timu nzuri.
Ndio.
Azam ni timu nzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Naamini hatukupoteza kwa kuonewa.
Ndio.
Tumekutana na timu bora ambayo inashika nafasi ya pili nadhani kwa sasa baada ya kushinda game.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani sina kumlaumu na sina mtu wa kumtupia lawama.
Nafikiri siku hii ya leo kitu gani kimechagiza haswa Azam walikuwa bora kuliko Yanga?
Nadhani kwenye performance katikati ya kiwanja nadhani wote tulicheza vizuri katika game. Ila kuna kitu ambacho sisi tulikuwa tunakimisi. Fitness ya wachezaji wetu ilikuwa sio nzuri sana. Wachezaji wanaonekana na fatiki, utendaji wa matendo uwanjani ulikuwa kama vile hayaendi sawa. Na Azam walikuwa wanatuwini kwenye sehemu moja tu, kwenye namna ambapo sisi tulikuwa tunakwenda kushambulia, wao wakigeuka kwenda kushambulia sisi. Jibril Sila pamoja na huyo mchezaji wao na Kipe Junior walikuwa wanacheza kwa kupishana sana, na walikuwa wanatufesi, walikuwa hawawezi, yani wao walikuwa wakija kwetu sisi wanawafesi mabeki wetu. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinatutesa kwa sababu wachezaji wetu wengi walikuwa wanafatiki michezo back to back, alafu ukiangalia hapo kesho kutwa tu tunacheza na Mamelodi Sundowns. Nadhani mchezo wa leo kwetu ulikuwa mgumu toka mwanzo wa mchezo mpaka unaisha, lakini wachezaji wangu wamepambana vile kadri wanavyoweza, wameonyesha performance nzuri.
Ndio. Ndio.
Lakini nyie ni miongoni mwa mashabiki waliokuwa wanamuita sana refa leo mkiwa pale, kila dakika mnaimba refa refa refa. Unadhani refa akachagiza nyie kupoteza leo?
Marefa wetu tunawajua, marefa wetu hawako okay sana katika maamuzi ya football nchini kwetu, na wao wanatudidimiza sana kwa sababu football lazima tunapofanya uwekezaji na marefa wazidi kubadilika. Kwa refa leo kuna wakati alikuwa anashindwa kung'amua baadhi ya faulo, na faulo za kadi hawezi atoi kadi, faulo ya kwenda kumuonya mchezaji amuonyi. Kwa unaona kabisa kuna vitu vilikuwa viendi sawa uwanjani, na sidhani kama lile goli linaweza kuwa ni offside au si offside, kwa sababu mimi niliokuwa uwanjani nimeona kama offside. Sidhani wenzangu waliokuwa kwenye TV walikuwa wanaangalia replay nini waliona nini, ila kuna wakati maamuzi alikuwa sio sawa kwa mwamuzi. Tension ya mchezo ilimzidi, japokuwa mchezo ulikuwa wa kasi sana, lakini mchezo ulimzidi na ulimpalia.
Ndio.
Yeah.
Feisal anawazidi siku hii ya leo.
Mchezaji yoyote akicheza kwenye timu yoyote kazi yake ni kufunga. Nilikuwa najua ipo siku Feisal Salum Feitoto atatufunga sisi.
Weka begi lako mbele.
Kwa hiyo huwezi kuzuia mchezaji kuscore.
Ndio.
Na sisi Yanga kama Yanga, mchezaji katoka kwetu akaenda timu pinzani, huwezi kumzuia asikufunge. Kikubwa ambacho wewe unajitahidi kufanya ni kwamba timu yako ipate matokeo against timu yake.
Ndio.
Leo tumefungwa na timu yake naye kascore, sisi tushafunga wale. Aziz Ki anafunga hat-trick kwenye mchezo hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani leo ilikuwa ni siku yake nzuri, amescore. Hakuna kitu kibaya na hakuna kitu ambacho unaweza kubadilisha mchezo kwamba uonekane kwamba yeye ni mpora sana kwa sababu kaifunga Yanga kwenye mchezo.
Ndio.
Pengine ili la kuwepo kwa Khalid Aucho na Pacome Zouzoua ndicho kitu ambacho kinawasababishia ushindi zaidi. Kweli kauli imejitokeza hapa na tunaona wamekosekana hao, mmefungwa, mechi kwenu imekuwa ngumu. Hawa wawili ndio kodi yenu, bila wao mtoboi.
Balance ya mchezo ilikuwa nzuri. Unajua Aucho ni mchezaji wa tofauti sana. Na Aucho anapokuwa kwenye timu balance ya mchezo inakuwa kubwa sana. Jinsi mnavyozuia na kwenda kushambulia. Kwa hiyo nadhani yeye asipokuwepo kwenye game yoyote, balance ya mchezo wetu inakuwa mbaya, jinsi tunavyoanzisha mashambulizi, jinsi tunavyozuia. Kwa hiyo naamini leo kukosekana kwa Khalid Aucho, dokta, fundi wa mpira, technician kutoka Uganda, captain, kimetufanya tushindwe kuperform kwenye level ya juu ya juu ya juu zaidi. Naamini angekuwepo mwamba, balaa ingekuwa kubwa sana. Azam leo walikuwa nao, sio wala kwamba ni timu kali kiasi hicho. Ila tu kuna vitu sisi tumevimisi, ndio kama hivyo Fatiki, Khalid Aucho, Pacome Dokta, Pacome ametoka mapema, Profesa Yao Kouassi naye akatoka. Kwa nadhani kuna vitu tulikuwa tunavimisi.
Gap la ubingwa limepungua hivi sasa, alama 4, mtani wako anatamba hivi sasa.
Kwa shetani
Msimu ni alama 4, msimu uliopita alama zilikuwa 5. Nadhani hakuna kilichobadilika. Mbio za ubingwa zitabaki kuwa vile vile. Yanga atabaki kuwa nahodha wa hii meli, na tutaikokota meli mpaka kwenye bandari. Tutaisimamisha meli, tutapakua mzigo, mwisho wa msimu tutapakia tena mzigo mpya, then tutasafirisha kwenda Dubai. Kwa sisi tunachosema kwamba hizi mbio za ubingwa kwetu sisi hakuna kutusumbua, hakuna simba wala nyati, wote watalamba udongo. Kwenye timu kama ya Yanga nchi, kila mtu atapiga goti lake chini na ubingwa tutaukokota.
au ni Azam FC?
Siku ya leo kulikuwa wapi haswa mbele ya Azam?
Walicheza vizuri na sisi tulicheza vizuri, ila wao walipata nafasi ya kuzitumia vizuri. Kwa na ndio maana wao wamepata matokeo. Ya kwa hicho. Asante sana.